Hi guys, Eric Omondi here. I'm here with Faith Kathambi, the lady who we saw in the video akipigwa juu ya kuchukua unga for this son of hers. Thank you so much, team Sisi kwa Sisi. We are at 876,000. God bless you. I want to request you, huyu mama fai kurudi pale because I've seen on the comment section watu wameniambia she is not safe there because kuna watu pengine hawajafurahia ama wamekasirika. I'm requesting that we buy her land somewhere, kaland kadogo tu. We build a small house, we open for a small business. Na pia tumrudishe shule, alimaliza form 4 even though akona shida ya hearing, akona a bit of hearing problem. Ukimwambia kitu lazima ushout ndio asikie. And for the sake of this son, tumjenge kanyumba kadogo. So please keep sending whatever you can, 10 bob, 20 bob, 1000, 100,000.
Wadau na wadakuzi, Eric Omondi ana trend kwenye mitandao ya kijamii baada ya kitendo ambacho wamemfanyia mwanadada anayefahamika kama Faith Kathambi ambaye anatoka maeneo pale Kisii. Huyu mwanadada alitrend a week ago baada ya kuonekana kwenye video akipigwa kinyama kwa sababu ya kuiba unga wa ngano ambao alikuwa aende ampikie huyu mtoto wake mchanga kwa sababu hakuwa na kitu chochote cha kumpikia, na ikafanya Eric Omondi kujitokeza na kuwaomba Wakenya under Team Sisi kwa Sisi waweze kujitokeza na kumsapota huyu mwanadada ndiposa waweze kumnunulia kashamba na pia wamjengee, kwa sababu ilionekana kwamba safety ya huyu mwanadada haikuwa nzuri, kwa sababu kuna wale ambao walifeel vibaya baada ya kuwa exposed kwenye media. Na pia Eric Omondi alidokeza kwamba after kumjengea nyumba anaenda kumwekea biashara. Na Moso Eric Omondi alienda mbele na kudokeza kwamba huyu mwanadada anataka kurudi shule aweze kumalizia kidato chake cha nne. Another thing ambayo Eric Omondi alienda mbele na kudokeza ni kwamba huyu mwanadada ako na shida ya kusikia na ata make sure ameweza kutibiwa na kupata hearing aid. Hii video ambayo Eric Omondi aliweza kuishia pale progress ya nyumba ambayo anamjengea huyu mwanadada, na kwambia hii nyumba ni kubwa na nzuri kabisa, na aliweza kucaption hii video na kusema God will use your lowest moment to lift you up. Tukasirike tumalize hii nyumba. Just last week this woman was shamefully paraded and beaten and cast out, but today she owns land and a house. I call it the house on the hill because it signifies her lifting. Team Sisi kwa Sisi, nyinyi ni wale wasei, you have done it again and God is happy. We bought land in Nairobi in a beautiful space. The house is done and all that remains is the roofing and a few finishes. I want to call upon Team Sisi kwa Sisi to keep sending whatever you can to a number 07 42 37 94 27. Name Faith Kathambi. Tukasirike tumalize nyumba leo and get Faith a business to support herself. Let's go guys, send whatever you can tumalize nyumba leo. Faith aingie and we get her business to support herself. God bless. Hashtag Sisi kwa Sisi. Na hii posti yake iliweza kupokelewa vyema kabisa, hasa na mkewe Eric Omondi ambaye alikuwa kwanza pale comment na kusema tumalize nyumba, I have sent my contribution from grass to grace, sisi kwa sisi, God with us. Celestine Gashuine akasema tears of joy, true depiction of Romans chapter 8:28. Another one who goes by the name Tutor, mimi pia nilipigwa na bibi juu ya kupoteza 50 bob ya omena. Huyu naye anataka tu attention. Fancy naye akasema imagine aliyempiga anaweka wapi sura yake. Sometimes ukiona woman anaiba chakula ujue ni kwa ajili ya watoto tu, wawe wanaulizaga hata hii inaitwa from zero to hero. Jordan Moa akasema despite the criticism you still stand out to help Man. Kuna huyo anaitwa Regan, hiyo nyumba ikifunguliwa huyo mzae alimchapa, anafaa atumiwa fia kuja ione, ashikwa na kiwaru. Another one who goes by the name PK Driller, hii ndio mnasemanga from grass to grace. And lastly, Sally Yagi, when I saw her on TV last week, I said a little prayer for God to come through for her in form of Eric. Now see the doubles blessings. Amen. Ukiangalia vyema kabisa, wengi wa ambao waliweza comment kwenye comment section wameweza kufurahishwa na kitendo ambacho Eric Omondi ameweza kumtendea mwanadada. Na kama hujatuma hata kama ni 50 bob, tafadhali tuma ambacho uko nacho kwa huyu mwanadada uweze kumsupport. Guys, that's all for today. Na kama wewe ni mgeni kwenye hii channel ya kwangu, tafadhali subscribe na usisahau kuweka alama ya notification bell, ndiposa ni kuachilia video unakuwa kwanza kuitazama pale.